Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amenyoosha kidole cha lawama kwa serikali ya Rais Ruto kwa kile alichokitaja kama kupanga njama za vurugu katika mikutano yake, akieleza kuwa vijana waliozua fujo katika hafla ya mazishi huko Limuru walikuwa wametumwa na serikali ili kumwangamiza.
Vile mlitutoa tumekubali, mwache kufuata sisi. Walitufuata pale Limuru, na ni mzuri tueleze, kwa sababu ile mpango ilikuwa pale ni ya kuua mimi, kwa sababu ile kijana moja alikuja na ile chuma alikuwa ananitafuta, akagonga kijana moja ambaye alinizuilia, na hiyo chuma ingenigonga singetoka hapo. Na tumekuja kujua ilikuwa ni mpango ya serikali, watafute vijana wa Kikuyu wawatume waue Rigathi Gachagua, alafu wawashike wapeleke kotini, waseme ni Mkikuyu ameua nani. Ni njia tu ya kutupiganisha.
Gachagua aliyekuwa akizungumza alipohudhuria ibada katika kanisa la Baptist katika eneo bunge la Mukurweini, kaunti ya Nyeri, alimsuta Rais Ruto kwa kile alichokitaja kama kutosikiza wananchi, huku akimshauri kuepuka kuwatukana wananchi waliomchagua na badala yake akaitaka serikali kutekeleza matakwa ya wananchi ambao ndio walioichagua serikali ya Kenya Kwanza.
Hakuna haja ya kutukana raia. Hao wananchi wakitoa maoni yao, wewe sikiza tu, hata kama upendi, hakuna haja kusema wako na mapepo, kwa sababu hakuna haja. There's no need. Nyinyi mko na mapepo? Sasa hakuna haja. Kama ni hii maneno ya ng'ombe unasema hii watu ni stupid nini, hakuna haja kutukana watu. This is not necessary. Especially watu ambaye walikupatia kazi, wakakupatia kura, wakakufanya mema, wakakufanya mfalme. There is no need to abuse the people of Kenya. Just listen to what they are saying. If you don't like it, it's okay. But there is no need to abuse the people of Kenya.
Isitoshe, Gachagua alimtaka Rais Ruto na wandani wake kukoma kile alichokitaja kama kuwakosea heshima wakazi wa eneo la Mlima Kenya, huku akisema kuwa eneo hili katu halitarudi tena katika muungano ambao ni wa usaliti.
It is true what you are saying, the mountain is angry. It is not just angry, it is very angry. Why the mountain is very angry is because of betrayal. The mountain has not only been betrayed, but humiliated and ashamed. For your analysis, let me educate you a little bit, because most of you do not know as well. Even those who are betrayed and humiliated the community do not know as well. They are just beneficiaries of our kindness, but they don't know us. In this region, betrayal. We hate betrayal. Betrayal in this community is a taboo. It is an abomination. And it's one act against this community that is never forgiven. And once you do it, there is no remedy.
Akizungumza alipoambatana na Gachagua katika ibada hii, gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga alilalama kudorora kwa huduma za afya nchini, hali ambayo alisema kuwa inachangiwa na kuzinduliwa kwa bima mpya ya afya nchini na ambayo alieleza kuwa imeziacha kaunti zikiwa na mzigo mkubwa wa madeni.
Kwa sasa tunapoongea, naibu wa rais, sisi kama Nyeri, SHA peke yake iko na deni yetu ya 289 million as of 8th of December. Sasa Mukurweini hakuna dawa, Nyeri town hakuna dawa, hospitali zangu hazina dawa, sababu hizo pesa zote zinatakikana kulipwa na SHA. Hizo pesa zingekuwa katika account zetu na tungekuwa tumenunua madawa. Sasa tukisema hivyo tunaambiwa tunapiga SHA na watu wetu wanaumia. So tungetaka tuseme hayo mambo tafadhali yaangaliwe.
Kuhusu uwezekano wa muungano mpya wa kisiasa kati ya Rais Ruto na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na ambao uliibua madai ya uwezekano wa kuteuliwa kwa baadhi ya wandani wa Uhuru katika serikali, Gavana Mutahi alisema kuwa katu Nyeri haitaruhusu kushirikishwa.
Niliwaambia msiguze mlima. Sasa inawasumbua ikiwa chini. Mkiona tumenyamaza, wachaneni nasi. Sisi tunafuata yule tumeambi. Akisema tuongee, no augete tokire. Mlimwangusha kwa njia tunayoelewa. Sasa tunawaombeni wachaneni na yeye. Maneno ya kumfuata kwenda Limuru kumpiga sijui kufanya nini, wachaneni na Rigathi. Si mlimuondoa? Si shida za Kenya ziliisha? Sasa kila kitu iko, hata unga imeanguka bei. Kama tutugwete. Walipomuondoa si mambo yote imekuwa mazuri.
Si walisema shida yetu ni Rigathi Gachagua? Kama kuna kiti kitaletwa Nyeri ni kiti kimoja cha president. Ama nyinyi mnasema gani? Kama kuna kiti, nimesikia kuna viti inatafutwa sijui ati interior sijui mawaziri. Sisi nyinyi mnataka mawaziri? Yaani tunyang'anywe Rigathi akiwa deputy president tuletewe mawaziri. Inyuĩ nĩ mũkũmenda? Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa maretwo makerwo nĩ makũheo gĩtĩ, maheo na maikarage Nairobi.
Kwa upande wao, viongozi wa haiba mbalimbali walioandamana na Gachagua walieleza kusikitishwa kwao na ukiukaji wa sheria nchini, wakitaja mpango wa chanjo kwa mifugo nchini na ambao umezua shaka na maswali chungu nzima, pamoja na kutumwa kwa vijana kuvuruga mikutano ya Gachagua.
We were attacked in Limuru, I was there. We reported in the police station, nothing has happened. Kenya is a civil state. We expect the Independent National Police Service to do justice to the Deputy President. And the silence of the National Police Service means a lot.
Hatuwezi kubali ya kwamba serikali inajua vizuri sana wala watu walifanya kile kitendo na imenyamaza na imewachilia, na hakuna lolote ambalo wameweza kufanya kuwakamata wale ambao walifanya yale. Ila tumeona wakizungusha wajumbe ambao walikuwa pale ambao walipigwa, wakina Karungo Thang'wa na wengine tumeona wakiwasumbua. Tunasema ya kwamba serikali, kama mnadhamini katiba yetu ya Kenya, tafadhali mchukue hatua.
Najua tunakumbuka jinsi mlivyokuja kwetu, wewe na rais, mlikuwa watu wanyenyekevu, mlikuwa mnatuomba kura. Sasa kila kitu ni kifua. Ng'ombe na si ya mtu idungwe. Ama namna gani? Na sisi kama county tunapeana vaccination. Githĩ tũtithecaga ng'ombe cianyu? Tũrĩ tuoka na rũthanju. Rĩu kaĩ gũthire atĩa bũrũri ũyũ?
Rais pamoja na Bill Gates wanasema watadunga ng'ombe zote za Kenya shindano. Kama jamii ya Kajiado, Narok, tumesema hatutakubali ng'ombe zidungwe. Kama unadunga ng'ombe, dunga yako.
Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, Faragha TV, kaunti ya Nyeri.